Watu watatu wamefariki dunia kufuatia ajali ya basi la abiria la kampuni ya Yehova kugongana na pikipiki ya matairi matatu ya kubebea mizigo maarufu kama guta. Tukio hilo limetokea hii leo majira ya saa 5:30 asubuhi katika barabara ya Milambo katika Manispaa ya Tabora. Kwa mujibu wa mashuhuda wa ajali hiyo, watu watatu waliokuwa wamebebwa kwenye guta, wawili kati yao walifariki papo hapo, huku mmoja akiondolewa eneo la tukio akiwa mahututi, ambapo alifariki akiwa anakimbizwa hospitali. Pia Kaimu Kamanda wa Polisi Mkoa wa Tabora ACP Costantine Mbogambi amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, ambapo ameeleza dereva wa basi hilo anaendelea kutafutwa.
Dereva alisema bana steering, na ni kweli mimi ndo nilikuwa niko mbele hapo karibu yake. Nilichomwangalia steering ameishika upande mmoja na ing'ang'ania irudishe gari, yani aiokoe gari. Hapo kutokana na hawa Guta walivyokuwa wametokea Tabora kuelekea Urambo kuelekea Tabora, na ile spidi waliokuwa nayo, kwa kweli walichofanya walichokuja kukaja kujipiga kwenye nini, kwa sababu gari ilikuwa inapoteza uelekeo.
Katika jitihada zangu za kwanza nilianza kwanza kumtoa mtu aliyekuwepo mbele kakandamizwa na gari. Nikishirikiana na watu wengine. Baada ya kupambana sana nikaona peke yangu siwezi, kabidi niwashirikishe wenzangu kuivuta ile bajaji ili itoke, ili tumtoe yule bwana alikuwepo mbele. Nilikuwa nikijua ni mmoja, lakini wakasema kuna mwingine tena yuko chini pia, naye nikaja nikashughulika kuja kumtoa huko chini kwenye matairi ya katikati hapo kwenye difu. Pia tena kulikuwa na mzee mwingine nyuma hapa, naye baada ya bajaji kupigwa inaonekana aliangukia pembeni.
Lakini alisikika dereva akipiga kelele, jamani, steering imekatika na hawa watu wako mbele yetu, ninavyoona nakwenda kuwaua. Kwa alipiga kelele sana, jamani, naua, naua, naua. Na hatimaye ndio kweli lilikuwa limetokea, Mungu alikuwa amepanga, ndio ikawa hivyo.
Chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva wa basi ambalo kama nilivyosema ni la namba za usajili T 740 DMG na ni basi aina ya Yutong. Alishindwa kulimudu gari hilo na kuacha barabara na hatimaye kwenda kugonga hiyo bajaji ya mizigo.